Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa itaendelea kutanua fursa nyingi za wanawake kushiriki katika shughuli za ujasiriamali kutokana na wanawake wengi nchini kuonyesha kuhamasika na kukuza ushirikiano wa kibiashara baina yao na nchi jirani. Hayo yameelezwa mapema leo jijini Dar es Salaam na makamu wa rais nchini Tanzania Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilal wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kwanza wanawake wajasiriamali wa Kiafrika kubadilishana mawazo ya kibiashara ili kuona ni namna gani wanaweza kutangamana na kukuza biashara zao, mkutano uliowakutanisha wanawake wajasiriamali kutoka nchi mbalimbali za Afrika.
Mtangamano ni biashara vile vile, mtangamano ni kufahamiana, mtangamano ni kushirikiana. Kwa hivyo haya yote yanachangia kwa kiasi kikubwa katika dira hiyo ya kufikia mtangamano uliokuwa mzuri na una faida kwa wananchi na hasa kwa kina mama. Kwanza wao kina mama waelewe vizuri hali halisi iliyokuwepo katika nchi yetu au katika nchi zetu kuhusu masuala ya biashara, waweze kufahamu masuala ya sheria, waweze kuelewa masuala mengine ya biashara, waweze kuelewa vile vile mashara vipi wanashirikiana na mabenki. Na bahati nzuri tuna mtu wa TanTrade hapa nasikia, ambaye naye vile vile ni mshiriki na mmoja katika waasisi wa mashughuli hayo.
Kwa hivyo hatuna budi wanawake tukionyesha muungano mkubwa, nchi zote zitaungana kwa urahisi sana. Kwa hivyo East Africa tunatakiwa tuwe na muungano mkubwa sana na wenye nguvu, lakini sio nguvu tu miungano ya kisiasa, hapana. Tunataka zaidi muungano wa kiuchumi. Na unapozungumzia masuala ya uchumi, lazima uzungumzie masuala ya biashara. Na masuala ya biashara haya tunaona kwamba wafanyabiashara wakubwa wanawake wapo na wanaweza wakafanya. Kwa hivyo ni wakati wa kuungana na kushauriana kwa pamoja kama wanawake wa region hii ya East Africa.
Before we don't do business, because in our country before, when it was Sudan, women are not allowed to expose to the market. We are just behind, we are at home. But now after the war, because most of us went out or to other countries, now we knew that there is women also doing business. Now that's why we said it's very important for us to network with these women in East Africa so that we can get experience and to know where to start and to know where we are going, because we are behind.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa eneo la Kawe Ukwamani wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamika kutokana na kukosa maji kwenye mabomba yao kwa muda usiopungua miaka 3 sasa tangu kuanza kwa zoezi la kuweka mabomba walioyaita ya Mchina, ambapo awali kabla ya kuwekwa kwa mabomba hayo walikuwa wakipata maji. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa kwa sasa tatizo hilo linazidi kuwa sugu, huku wakipoteza tumaini la wao kupata maji, hivyo kuomba mamlaka husika kushughulikia tatizo hilo.
Upatikanaji wa maji yetu sisi ni kwamba anasambaza mtu mmoja tu hapo, maji amechukulia mbali. Kwa hiyo huyo mtu ananyosha mpira ndio anatusambazia eneo hili lote la hapa Ukwamani.
Imeleta usumbufu wa maji kwa sababu maji tunapata shida, basi mpaka mpate kwenda kupiga foleni wa wenye maji mahali yatakapokuwa.
Lakini sasa ni takriban miaka 3 na zaidi hatujaona lolote lililofanyika. Lakini wananchi wanakuja, tunawaandikia barua, wanakwenda na sisi tunawakumbusha, hakuna huduma iliyotokea. Hapa ninaweza kusema kwamba DAWASCO wanapoteza hela nyingi sana na wananchi wanalalamika sana, na mwananchi kumkosesha maji ni kitu kibaya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wavuvi wanaovua samaki katika bahari ya Hindi na kuwaleta samaki hao katika soko la Kunduchi jijini Dar es Salaam wamewataka wachuuzi wa samaki kwenda katika soko hilo kununua samaki ambao wanapatikana kwa wingi na wakati mwingine kukosekana kwa wateja. Wakiongea na Kurasa leo katika soko hilo, wavuvi hao wamesema kuwa wamekuwa wakistaajabu kusikia habari za kukosekana kwa samaki katika soko la Feri jijini Dar es Salaam wakati wao hukosa wateja kabisa.
Soko hili la Kunduchi sisi tunakosa bei kutokana na dagaa mchele, kila siku tunalipata na pakuuza hatuna, na wachuuzi kutokana na wachuuzi hawaji huku.
Kina mama wenyewe wachache, au bwana wavuvi wanavua samaki wengi wanakosa tatu wa kuuzia. Sisi tunaomba bwana wachuuzi kama wanatusikia waje kwa wingi sana huku kwetu Kunduchi. Kutoka samaki wapo mpaka saa hizi nakwambia samaki bado tunao asubuhi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.